Zikiwa zimesalia siku chache sana kuweza kukamilisha mwaka 2018 na kuweza kupokea mwaka 2019 panapo majaliwa na uhai, nikwambie karibu sana kupitia Relisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Karibu nikujuze taarifa ambazo zimeweza kujiri, lakini kama umesubscribe nikwambie ni sehemu salama, lakini kama bado pia nikwambie fanya hivyo kwa ajili ya kujihakikishia kwamba tunaenda wote 2019 tukiwa salama na kwenye kundi moja la wanahabari ambao unapokea taarifa na kuletea taarifa na taarifa inakufikia popote pale ulipo. Lakini mwaka huu 2018 kabla hujamalizika, msemaji wa Simba De La Boss Haji Sande Manara ameanzisha tuzo zake za mitandaoni huku akiwataja watu ambao wamefanya vizuri 2018 kuelekea 2019. De Le Boss Awards 2018 ndio jina la tuzo hizo za Haji Sande Manara, msemaji mkuu wa klabu ya Simba na mtoa habari mkuu wa klabu ya Simba Sports Club. Leo ameleta kuhusiana na makocha wanne bora nchini kwa sasa, na wa kwanza amemtaja kocha wa Simba Patrick Aussems na kudhibitisha hilo pia kwa kufikisha Simba hatua ya makundi, na Daut ni kocha mwenye uwezo mkubwa sana. Mmoja ya sifa ambazo yeye amemwaga na kutoa kwamba kwa nini amemtaja kama namba moja kwenye wale wanne, na ameeleza kwamba mmoja wa wachezaji waandamizi wa Simba aliniambia hakuna kocha mwenye kujua mambo ya kiufundi kuliko profesa katika makocha wote waliowahi kumfundisha ama kufundishwa naye, ingawa wakosoaji wa Patrick hawafurahishwi na kutumia washambuliaji watatu, lakini kwa sehemu kubwa imeipa Simba sio popular tu, lakini pia mafans wengi labda kwa kuwa kuna mbwembwe nyingi akiwa katika benchi na wengi hawajui ni kuwa ni kocha anayependwa sana na wachezaji wa timu yake. Yaani Patrick Aussems ni miongoni mwa makocha anaopendwa sana na wachezaji wa Simba na si vinginevyo, lakini hiyo pia ni advantage kubwa kwa kocha kuweza kushinda au win game kabla ya kuingia uwanjani kwa sababu ya kile ambacho amekitengeneza na wachezaji. Lakini namba 2 ametajwa kocha wa Young Dar es Salaam Africans, Yanga hawa Jangwani, Mwinyi Zahera. Kimsingi ni kocha mzuri ukizingatia Yanga anaongoza ligi kuu, ingawa havutii kisoka, ila bado anashinda. Ana ushawishi sana kwa mashabiki na klabu yake, hata kama hajui falsafa wanayotumia Yanga uwanjani. Wakosoaji wake wanadai anataka kuwa star kuliko wachezaji, na ndiyo maana timu isipopata matokeo huwa anabebeshwa ama anajibebesha mzigo, huo mzigo anajibebesha yeye. Lakini Yanga ukizingatia hali yao ya kiuchumi kwa sasa, yenyewe pia inafahamika na watu wanafahamu. Na juzi kati hapa wakati wa mchezo wakielekea huko Mbeya waliweza kufanya mchango kwa ajili ya kupanda ndege, na mchango huo akiuhamasisha mwenyewe Mwinyi Zahera. Kwenye Mo Awards ametajwa kama namba 2, lakini namba 3 ni Hans Van Pluijm ambaye ni wa Azam Football Club, wanalambalamba hawa, na yeye pia ametajwa kama miongoni mwa makocha waliofanya vizuri wanne wa Haji Sande Manara. Lakini moja kati ya sifa ambazo ameziweka hadharani kuhusiana na Vance ni kuhusiana na kile ambacho anasema ni ana maarifa sana katika eneo la kimbinu, yani anajua sana, ana mbinu sana za kimichezo, lakini wakati wachezaji wanacheza pasi na hana shaka, na ni kocha ambaye hana shaka, lakini anaendana pia na makocha ambao ni maprofesa duniani, ingawa hutoona Azam ikicheza soka maridhawa, ila so far anafanya vyema na pia ameweza kuwapa playing time wachezaji ambao walishaanza kusahaulika kama kina Singano, Messi kipindi hicho. Lakini binafsi ninapoona mpira katika mechi zinazohusu timu yake hupenda kukaa na kutazama uchambuzi mahiri wa soka. Kuna mengi anayo kuhusu kandanda. Wakosoaji wake hudai anakariri sana mambo na ni vigumu kubadilika kimbinu na kiufundi pia. Namba 4 na wa mwisho ametajwa Zuberi Katwila, ni kocha wa Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar, ambako amesema nimemfahamu sana kocha huyu, kijana mwenye miaka mingi, tukianza kucheza pamoja mimi na yeye katika klabu yetu iliyokuwa maarufu Kariakoo Mafia Mob, akicheza inside left na mimi nikicheza inside right, na kuipandisha hadi daraja la tatu zama hizo. Ni mtu wa soka, ana weledi kikocha, ukizingatia hapendi sifa kama baadhi ya makocha walivyo. Anajua sana kuvumba wachezaji akipata fursa kubwa. Mengi tunayoshuhudia kwake ni kwa nchi ni kuna baadhi ya wakosoaji ambao wamedai kwamba hupenda sana kuwapa airtime wasaidizi wake kiasi cha kutokubaki na msimamo ama misimamo yake kama kocha mkuu. Akimalizia kuandika yes we can. Hii ni moja kati ya tuzo ambazo Imeanzishwa na msemaji wa klabu ama tetesi wa bingwa hapa nchini Simba Sports Club, De La Boss Awards 2018, Haji Sande Manara. Nimekusogezea taarifa hii kupitia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Haya anadai ni mawazo yake, hayachangamani ama kuingiliana na mawazo ya mtu yoyote, kwa hiyo hahitaji povu la mtu yoyote yule. Nikwambia wakati mwingine, panapo majaliwa na uhai, endelea kusubscribe channel yetu, share, comment, karibisha washikaji, waambie huku ndo sehemu sahihi kwa ajili yao, taarifa mbalimbali sahihi na zenye uhakika. Sehemu sahihi ni hapa Raylisha Online TV. Nikutakie maandalizi mema ya mwaka mpya, lakini mapokezi mema pia mwaka 2019. Tujipange kwa ajili ya kukamilisha vyema, tusije tukarudia makosa tuliyofanya 2018.